Karibu mzee wa kanisa na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ibada hii na leo utaponywa wewe uliyekuja ni mgonjwa. Yuko Yesu hapa kuwafungua watu. Inua mikono yako juu.
Ya mwisho ya kuponywa, wapo wabebaji wa magonjwa. Kama tungeweza kufika Torati sura ya 7 mstari wa 15, ilikuwa ni rahisi sana. Wapo wabebaji wa magonjwa. Na hivi wewe ukimwamini Bwana Yesu, ukimtegemea Yesu, yaani wewe umetoka katikati ya wabebaji wa magonjwa. Katika Torati sura ile ya 7 mstari ule wa 15, Biblia inazungumza kabisa kwamba na Bwana atakuondolea magonjwa au ugonjwa wote, magonjwa yale unayoyajua na yale magonjwa ya Wamisri. Biblia inaposema magonjwa unayoyajua ni haya ya kawaida. Uliumwa na mbu, ulikunywa sijui maji machafu, mguu sijui uliuma. Yaani magonjwa ambayo sio ya kishirikina, ni magonjwa ambayo ukienda hospitalini unapewa dawa, madaktari wamewekwa na Mungu, unapona. Biblia inasema Bwana atakuondolea hayo. Ina maana hata hayo Yesu aliwahi kumponya mkwe wa Petro homa, akamponya akawa salama. Lakini Biblia inasema hivi, na atakuondolea magonjwa uyajuayo na magonjwa ya Wamisri. Magonjwa ya Wamisri ndiyo hayo ya degedege, ya kifafa, ya nazungumza magonjwa hayo, sijui magonjwa ya kurogwa, magonjwa hayo, magonjwa ya majini. Hayo ni magonjwa ya Wamisri. Wamisri ni watu wasioamini. Aina ya magonjwa hayo ni ya watu wa kule duniani, kwamba haya kurogwa analogeka. Lakini sisi tulio ndani ya Yesu tukikaa sawa, hakuna cha degedege, hakuna cha kifafa, hakuna cha kurogwa, hakuna. Tumerogwa sana sisi, lakini ikashindikana. Ni kwa sababu Yesu yeye ni mponyaji. Magonjwa ya Wamisri sisi sio haki yetu. Nilizungumza siku moja hapa kwamba nilizungumza kwamba siku moja nahubiri pale Mbeya, alafu usiku ule kwenye dirisha kama saa 8 nikasikia sauti ya mtoto, lakini ya paka analia kama mtoto. Baadaye nikasema hivi, kwa jina la Yesu, paka huyu kama ni paka wa kawaida, nyamaza uondoke. Lakini paka huyu kama sio wa kawaida, ni shetani, ufe. Nilisikia tukii limweleka sio la paka, la mtu. Baada ya nusu saa tukaona mtu anakuja nyumba kama hapa kule, kumbe wameleta maiti. Maiti nilizungumza, maiti imeletwa nini? Mtu yule ameshakufa. Kulikuwa nini? Mtu yule alikuja kuloga. Ya mtu yule alikuwa wa kike aliyekuwa amekuja kuloga kwa njia ya paka. Kama paka, kumbe ni mtu. Akainuka akawa mzima. Tukasema hubiri kanisani. Miaka ya nyuma, siku moja tukala njiwa. Siku kama saa 8 tumekaa sebuleni na mchungaji mmoja anaitwa Kulwa. Tukasikia kule nje paka. Akaniuliza, nini baba? Nikamwambia wachawi walikuja kutusumbua, wamekutana na upanga wa malaika hapo angani. Sasa sio kweli baba. Nikamwambia fungua mlango. Alipofungua mlango akakuta kanjiwa. Kanjiwa keupe. Kwenye mkono, kwenye bawa kana hirizi. Alafu mguu mmoja una kidole hiki kimoja na hirizi kwenye kwapa, alafu damu inatoka. Nikamwambia, nimekwambia malaika amepambana. Nikamwambia chukua hapo, weka kwenye kikapu ambacho kina matundu. Kesho Jumapili tutaenda naye kanisani, tukirudi tutakula. Tulipotoka Kanisani tumeshuhudia kwamba walikuja kututembelea rafiki zetu. Sasa kwa neema ya Mungu tumepata mboga. Haleluya! Magonjwa ya Wamisri hayatuwezi. Haleluya! Sasa tukakaanga, mama tukachoma choma na kapilipili kidogo na chumvi, ugali. Tumemaliza kula, akaja mama mmoja. Jamani, hamkunionea wageni wangu hapa. Wageni sisi hatujaona wageni wako. Walikuja saa ngapi? Kwenye saa 8 hivi hamkuona wageni wetu? Hatukuona wageni. Kwenye saa 8 sisi tuliona njiwa. Sasa tukatoka pale nje, njiwa yule alikuwa na hirizi, alikuwa hivi hapa. Basi tulipokaa na njiwa yule mpaka mchana, tumemchoma kwenye moto, tumemaliza kula ugali na njiwa. Akasema sio njiwa, tumekula jini. Sisi hivi, jini anayekaa kwenye moto akakubali na kapilipili, akakubali kabisa na kachumvi, jini huyo sawa. Sio jini jamani, kwa nini tumekula njiwa hatukula jini? Akasema jamani, walikuwa wawili. Si tulimwona mmoja akaanza kuzunguka, akakuta kingine kako hoi. Sasa jamani, tungekula hawa. Yaani siku ya kuugua mwambie Bwana yupo mbebaji wa magonjwa, yule ambaye huwa anaona, akiniona anasikia kichefuchefu. Umesema Bwana utayaondoa magonjwa, utayaweka kwa wale wanaonichukia. Kwa hiyo apokee hayo magonjwa. Ndio maana Yesu alisema hivi, adui yako akiwa na njaa fanyaje? Adui yako akiwa na kiu, adui yako akiwa uchi. Biblia inasema kwa kufanya hivyo utampalia makaa ya nini? Ya moto. Siku moja kifua kitapona. 500 hiyo, kuna siku moja tasa utazaa. Ugonjwa wako wa utasa utaenda kwa yule aliyekuwa soda ya 500, lakini anakuchukia. Adui yako mpende, adui yako mlishe, adui yako mnyweshe, adui yako mtendee mema. Huyo ndio mbebaji wa magonjwa yako. Na wewe unayetusikiliza, ukiwa na adui, siku ya kuugua kwake magonjwa yake unabeba ya kufanya ili uwe mzima. Nilikuwa nazungumza sababu za wewe kupona. Kipengele kinachofuata naongea ufanye nini wewe ili uwe mzima. Hapo ulipo unaweza kuanza kupona hata sasa hivi tu. Jambo la kwanza ni hivi, ondoa mashaka. Uko mahali hapa umekuja kuondoa. Uko mahali hapa unahitaji uzima. Silaha moja ya kwanza, ondoa mashaka. Mungu ni mkuu kuliko ugonjwa ulionao. Hakuna aina yoyote ya ugonjwa ambao ni mkubwa kuliko nani? Mungu. Mungu ndiye muumbaji wa huo mwili, hawezi kushindwa kurekebisha. Amen. Kwamba wewe Mungu alikuumba na miguu sawa, sasa mguu tu umeteguka, kwamba tumwite muumbaji ashindwe kurekebisha, lakini daktari wa mifupa akaweze. Tunasema ondoa mashaka juu ya ugonjwa ulio nao. Mungu ni mkuu kuliko ugonjwa huo, lakini Mungu aliyekuumba hawezi kushindwa kurekebisha tumbo lisilozaa, hawezi kurekebisha kizazi kwa baba yule ambaye sasa yeye mwenyewe huwaga hazai. Baba yule hawezi kushindwa. Mungu ni muumbaji. Kataa, chukia ugonjwa, usiridhike kwamba kwani ni mimi tu. Ukitaka kuwaona wagonjwa nenda hospitali. Kwa hiyo wewe unaona kukohoa, kuugua unapoumwa, unaona sio shida sana, wagonjwa wako hospitali. Usiridhike. Ugonjwa wa aina yoyote utaharibu uchumi wako, utakufanya usifanye kazi. Kataa, chukia ugonjwa. Unachukiaje? Ugonjwa ukiingia mara moja, kwa jina la Yesu, shetani toka, ugonjwa toka, nataka kuwa salama. Aha, unaona unaendelea kama ni hospitali, kimbia, fanya haraka, kataa, chukia ugonjwa. Sababu ya tatu ya kupona, futa kumbukumbu mbaya. Haleluya! Kumbukumbu mbaya, kumbukumbu Wa ugonjwa. Mwingine anasema yaani ukipata Ebola wewe hapa dunia, ukipata ukimwi hauna dawa, sijui ukipata nini wewe ni kufa. Futa kumbukumbu mbaya ya ukubwa wa ugonjwa. La pili, futa kumbukumbu mbaya ya sifa ya ugonjwa. Kuna sifa za ugonjwa ndugu yangu. Kwa mfano mtu akisema tumepima tumekuta moyo wa mtu huyu umeoza, na maini nayo yameoza, na figo nazo zimeoza. Mtu anatoka kule anasema jamani, mimi sasa hivi ni wakufa. Hapana, futa kumbukumbu mbaya ya sifa ya aina yoyote ya ugonjwa. Kuna watu hapa hawazaagi, yaani huenda alizaliwa kwa bahati tu, lakini alizaliwa peke yake, tumbo la mama ile likafungwa. Sasa futa kumbukumbu mbaya kwamba kwenu shangazi tasa, bibi alikuwa tasa, mjomba tasa. Hapana, futa kumbukumbu mbaya kwa tiba ulizopata. Futa. Ndio nasema nimetibiwa kwingi, nilienda Ujerumani, nilienda Marekani, nilienda India, nilienda Ulaya, nilienda wapi, nilienda Muhimbili, nilienda Bugando, nilienda wapi. Futa kumbukumbu. Ni hivi, wale wote waliokwenda kwao ni madaktari, nao wameumbwa na Mungu, wanaishi kwa mamlaka tu ya Mungu. Ndio maana wewe hujawahi kuhudhuria vifo vya madaktari. Daktari bingwa, lakini na yeye anakufa. Profesa daktari na yeye anaondoka. Lakini Yesu alikufa akafufuka. Yeye alisema hivi, ninayo mamlaka ya kutoa uhai wangu, lakini nikauchukua tena uhai wangu. Kwa huyo aliyekufa akafufuka, ndipo tunakokwenda kupata uzima wetu, kupata salama yetu, kupata amani yetu, kupata tiba yetu, kupata uponyaji wetu. Ondoa. Hata hivyo ni hivi, hao madaktari ni sehemu tu ya ufahamu, lakini nimekwambia hivi, tulioamini ni mafull doctor. Sema kabla marehemu Bonnke hajafa, alikujaga Dar es Salaam, alikwenda Mwanza, alikwenda Mbeya, niliombewa na mzungu lakini sikupona. Itakuwa huyu mweusi kama chungu. Uwezo unaokwenda kukuponya wewe sio uwezo wa jina la mtu. Uwezo unaokwenda kukuponya wewe ni uwezo wa Mungu. Katika maisha yako weka neno hili, saa iliyokubalika ni sasa, siku ya kuponywa kwangu ni sasa. Weka maneno ya namna hiyo, uzima unakuwa halali ya kwako, uzima unakuwa maisha ya kwako. Jambo la nne, acha kuchanganya maombezi ya kweli na maombezi feki. Sasa hivi kuna waombeaji feki, kuna waombeaji wafanyabiashara wanaombea, analeta chupa ya maji poa, baada ya wewe mwenyewe kwenda kununua 500 unauziwa chupa ndogo 50,000. Hiyo ni biashara. Tumeambiwa tumepewa bure, tunatoa bure. Mtu anaambiwa kitambaa hicho, kipande cha kitambaa anauziwa 50,000, kalalie huko, anapewa mafuta, eti haya mafuta au hii chumvi sijui ya wapi, maji sijui ya upako. Wengine juzi juzi wameenda kukanyaga mafuta mahali fulani na maisha yao yakakanyagwa. Weka mikono juu ya wagonjwa, hatukuambiwa tutagawa vitambaa. Huku ninaliona anataka kufurahia uzima aliyoupata kwa Yesu kwa kwenda kumshangilia shetani. Acha kuchanganya maisha matakatifu na maisha ya dhambi. Yesu alimponya mama mmoja. Alipomponya yule mama katika Yohana 5 mstari wa 14, akamwambia hivi, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya kuliko lile la kwanza.
Ya maisha yako mbele za Mungu wapendwa, sio tu kule kupona macho, sio tu kule kupona tumbo. Thamani ya maisha ya mwanadamu mbele za Mungu ni yeye kuishi maisha matakatifu, ni yeye kulinda ushirika kati ya yeye na Mungu, ili siku moja wakaishi na Mungu milele na milele. Kwa hiyo tunasema acha kuchanganya ili upone, usikate tamaa. Biblia inamtaja Naamani mkoma, akaambiwa nenda kajichote kwenye maji yale, mara ya kwanza mpaka mara saba. Mara ya saba ndipo ambapo Naamani alitoka, mwili wake hauna ukoma. Acha kukata tamaa. Alafu acha kukiri vibaya. Kuna watu wanakiri vibaya, yaani mtu akiugua kidogo, yaani nitakufa, takufa, au mtu yuko hospitali, nakufa, nakufa, nakufa. Sasa shetani na mapepo wanamwambia shetani mkuu, kwa nini huyu asife? Tangu jana anapumua, nakufa, nakufa, anasema mwenyewe, anakiri mwenyewe kufa, si afe, maana ametaka mwenyewe. Acha kukiri vibaya. Wengine anasema nikajaribu, anakuja kuombewa, akajaribu, akishindwa atarudi kwa mganga wake. Acha kukiri vibaya. Mwingine anasema hivi, ugonjwa wangu huu, ugonjwa sio mali yako, ugonjwa ni mali ya nani? Ya shetani. Mrudishie jioni ya leo. Shida inayokutesa haitakiwi ukae nayo. Magonjwa ni mali ya shetani. Acha kukiri vibaya. Mwingine huyu akiugua anasema namtumikia Mungu. Hakuna mtu anayemtumikia hoi. Mungu anamtumikia mgonjwa? Hapana. Acha kukiri vibaya. Kwa maneno haya tusimame. Na ukisha kusimama, tunahitaji wagonjwa waje hapa mbele. Tunahitaji kumuona Bwana. Nimezungumza na wewe habari ya uponyaji wa mwili. Mungu anapenda uwe mzima. Mungu anapenda uliyekufa na kufufuka, na kwa kupigwa kwako watu walipona. Jioni hii ya leo na yakumbuka maneno yako uliyoyasema kwamba ulipopaa uliteka nyara karama na vipawa ukawapa wanadamu. Jioni hii ya leo, karama ya miujiza, karama ya matendo ya uponyaji na ihitaji kwenye mikono hii katika jina la Yesu. Tuko mahali hapa kuzichukia, kuzivunja, kuziharibu kazi za yule shetani. Tunaithamini damu yako Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tulipona. Nataka kuwa mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hebu anza kukemea ugonjwa, na wewe uliyeinua mikono, anza kuweka mikono juu ya wagonjwa hawa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo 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 aliye hai. Saa hii ni saa ya uzima, saa hii ni saa ya uponyaji, saa hii ni saa ya kufunguliwa, saa hii ni saa ya nguvu za kwako, saa hii ni saa ya magonjwa kwako. Ee Bwana, kwa kupigwa kwako watu hawa wazima, kwa damu ile ya msalaba, ila uponyaji kwa jina la Yesu, watu hawa saa hii haya.
Uponyaji ni haki yake.
Katika jina la Yesu, mgonjwa huyu popote pale alipo, nguo hii ikiwekwa juu ya mwili wa mgonjwa huyu, kwa jina la Yesu apokee uzima, apokee amani, awe mzima.
Baba, jina la Yesu, Mungu mkuu, tunaomba roho ya uponyaji juu ya mgonjwa kwa nguo hii anapoivaa kuanzia wakati huu asiwe mponyaji katika kiungo na mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Nguo iliyowekewa ni Bwana mwili wake. Yesu mguse na mateso na magonjwa.
Uweze na nguvu ijae ndani yake kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, nguo hii ni badala ya mgonjwa itakapowekwa juu ya mgonjwa huyu mzima, utawale mwili wake, uzima utawale afya yake, tangu hadi utoto wake, waagiza uzima
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatangaza uponyaji juu ya mtu husika wa nguo hii kwa jina la Yesu. Roho ya mateso yaondoke kuanzia sasa, akawe mzima,